Kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametusaidia akatuhifadhi akatulete mahali ambapo panafaa. Pia nishukuru kamati ambao hutengeneza ratiba ya mahubiri ikiongozwa na mchungaji na kinara wa hii kanisa kwa kunipa nafasi hii. Asanteni sana. Jina langu ni Ann Wangari wa Wachira. Nimetoka kanisa la Mwihoko, kwa hivyo mimi ni mmoja wenu. Lakini zaidi ya yote nimeokoka na mpenda Kristo kama mwokozi wa maisha yangu. Naona muda umekimbia sana na naona kama nitatengwa na masaa kidogo. Kwa hivyo wacha tuombe ili neno liendelee. Mfalme mwenye nguvu na uwezo na mamlaka, twaja mbele zako kukuabudu na kukuinua, tukisema wastahili na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tuliingia mahali hapa tukiwa na tarajio. Kuna wale wanataka kuinuliwa, kuna wale mioyo zao hazina nguvu, wanahitaji nguvu zao. Kuna wale wanakungojea kwa sababu ya mambo tofauti. Neno ambalo nitasema siku ya leo, naomba liambatane na kila mmoja wetu. Twaomba Roho wako atawale mahali hapa, nami unitumie kama chombo chako, na ni katika jina la Yesu Kristo twaomba na kuamini, amen. Mithali 16 mstari wa 3, mada yetu ya huu mwaka. Inategemea unatumia toleo gani, lakini mimi nitatumia lile toleo ambao linasema mkabidhi Bwana, or commit to the Lord whatever you do. Whatever you do ni kazi. Katika Biblia ya Kiswahili inasema ya kwamba mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika au yatafanikiwa au yatafaulu. Nianze kwanza kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 2. Kuna kazi Mungu alipatia Adamu kulima na kutunza bustani la Edeni. Naye Paulo akaambia Wathesalonike, mtu yeyote ambaye hatafanya kazi asile. Sulemani ambaye ametuandikia kitabu cha Mithali, mahali hapa hajafafanua ni aina gani ya kazi tutakabidhi mbele za Mungu. Kwa hivyo kwa muhtasari, kabla niingie mada ya siku ya leo, tutaangalia aina mbili za kazi. Kazi ya kwanza ni ile wewe hufanya kila siku, mahali ambapo unaamka na kwenda kibarua. Kazi ya pili ni ile umepewa katika hekalu ya Bwana. Tutakabidhi kazi zetu kwa njia ya maombi, kwa sababu the Lord's Prayer inasema, give us this day our daily bread. Utaniunga mkono kila asubuhi sisi huambia Mungu abariki kazi ya mikono yetu. Tunataka tukienda tupate riziki. Hiyo ndio inasababisha tukabidhi kazi zetu mbele za Mungu. Pia bado the Lord's Prayer inasema ya kwamba lead us not in temptations but deliver us from evil. Mahali ambapo unafanya kazi kuna majaribu na pia kuna maovu. Ni vyema ukabidhi kazi yako mbele za Mungu. Kazi ambayo sisi hufanya mahali hapa, kinara wa kanisa kuna kazi yake, wazee wa kanisa, mashemasi, viongozi wa vikundi. Ni vyema ukabidhi ile kazi umepewa hapa mbele za Mungu. Wakati Yesu alituma wale 12, aliwaambia waende, ile kazi aliwapatia, waende wakahubiri, waende wakatoe mapepo na wakaponye watu. Lakini hapo chini kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 10, Biblia inasema ya kwamba Yesu aliwaambia, na watuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Wakati utakuwa unafanya kazi mahali hapa, utapata jeraha. Kwa hivyo ni vyema ukabidhi kazi yako kwenye mbele za Mungu, ili Mungu akupe neema ya kufanya kazi amekupa. Petro akapewa kazi kama wewe. Wewe ulishukua nadhiri, lakini Petro aliitwa kwa njia ya mbinu ya kitendo, tunasema practical method. Akaambiwa kwamba arushe nyavu yake mahali ambapo palikuwa na samaki wengi.
Mungu niokoe, nimekwama, nimenaswa na hili tope. Mungu niokoe, gharika na mawimbi zinataka kunisongesha. Alikuwa na kilio. Wakati mtu amepiga nduru kwa muda mrefu au masaa mengi, koo lake hukauka. Kuna wale wakilia macho yao hufura. Hiyo ndio ilikuwa hali ya Daudi. Macho yake yalikuwa dhaifu, labda akitafuta msaada kutoka kwa Mungu na akitafuta msaada kwa watu, lakini hakupata wakati huo. Na pia koo lake amepiga nduru, amepiga yowe, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Koo lake likawa limekauka. Ilikuwa ombi aokolewe. Na baada ya Daudi kupitia haya, kwa sababu siku nataka tusome Zaburi yote, mstari wa 30, Daudi anasema, kwa wimbo nitalisifu jina la Mungu, nitamtukuza kwa shukrani. Baada ya kupitia zile changamoto zile alipitia, baada ya kuwa mnyonge, baada ya kuwa mdhaifu, Daudi aliamua ya kwamba atamsifu Mungu na atampa shukrani. The best thing you can do wakati unapitia hali ngumu, wewe ni kama Daudi, umekwama katika tope, hakuna mtu wa kukuokoa, hakuna mtu ambaye anasikia kilio chako. Daudi anatuambia siku ya leo, the best thing we can do ni kuabudu na kusifu Mungu, kwa sababu hatuwezi jitoa kwa ule mtego. The only thing tunaweza fanya ni kuambia Mungu wastahili, hata kama nimeingia ndani ya tope la maji, najua ya kwamba mkono wako si mfupi, uko na nguvu za kuniokoa. Hata kama nimeenda chini ndani ya maji mengi, najua ya kwamba uko na uwezo. Na kuabudu na kusifu, nasema wastahili kwa sababu yale yote ninayopitia wayafahamu. The best thing you can do is to worship and give thanks. Waambie Mungu ni asante. Hata kama maji yamenifika shingoni, mdomo wangu unaweza toa sifa. Waambie Mungu asante. Hata kama nasikia mdhaifu kwa kukwama katika ile jambo, bado niko na nguvu za kukuabudu. Nataka uchukue maneno matatu mahali pale: kilindi cha maji na gharika na mawimbi. Hayo maneno tuambatane nayo kwenye kitabu cha Yona mlango wa pili. Hikyo kitabu hatukuwa tumesomewa, lakini niliona si vizuri tukipite. Tunataka kulinganisha Yona na Daudi. Tumesema ya kwamba Daudi anapitia katika hali ngumu, lakini bado sifa hazikosi kinywani chake. Yona ni ombi la kushukuru kwa sababu ameokolewa. Yona anasema hivi kwenye mlango wa pili, pia yeye alikuwa ndani ya kilindi cha maji. Pia Yona alikuwa ameenda kule chini, mahali ambapo hata mwangaza kama huu hauwezi fika. Daudi akishukuru kwa sababu yeye hakuokolewa. Yona ashukuru kwa sababu mkono wa Mungu ulikuokoa kule chini ukamlete juu. Daudi akiwa katika hali ya moyo kuvutika, kwa sababu gharika na mawimbi zinamuinua na kumsukuma, Yona anashukuru kwa sababu gharika na mawimbi zilipita juu yake. Zilipita juu yake, na ni kumaanisha hivi: Yona alimezwa na samaki na akakaa kwa tumbo siku tatu. Mahali pale ako ndani ya samaki na samaki ako ndani ya bahari, na ndani ya bahari kuna the movement ya mawimbi ambazo zinaamuka na kwenda, zinaamuka zikirudi au zinapanda zikienda chini. Hiyo ndio inafanya Yona aseme yale mawimbi na gharika hazikumguza, hazikumpeleka, kwa sababu alikuwa amefichwa mahali ambapo ni salama. Ni vyema pia sisi tutafakari wakati tulipitia au tulikuwa kwenye gharika, Mengi ambayo yangetupeleka. Tulikuwa tumezama ndani ya kilindi cha maji, tukapiga yowe, hakuna mtu alikuja kutuokoa, lakini Mungu akasikia kilio chetu vile alisikia kilio cha Yona. Tunakumbushwa kwa sababu ya yale Mungu ametutendea, tumpe sifa na heshima na tumshukuru. Ni vyema tujue ya kwamba Yona hakuwa ametenda matendo mazuri. Alikuwa anapotea kwa sababu hataki kwenda Nineve awahubirie. Kwa hivyo si matendo ya Yona ilimwokoa, si mambo alikuwa amefanya mazuri mbele za Mungu, lakini Mungu ni upendo na fadhili zake za dumu milele. Na kwa hivyo aliokoa Yona ili jina lake litukuzwe. Kama umeokolewa, najua tumeokolewa. Kuna gharika Mungu alitusimamishia katika hali ya mambo magumu na maji kutufika shingoni na kukwama kwenye matope mengi, Mungu alikuja akatuokoa. Lakini ni vyema ujue ya kwamba hujaokolewa kwa sababu ya matendo mema. Kama angekuwa wa kuhesabu dhambi zetu, sisi wote tungezama katika zile gharika. Kama angekuwa akiangalia, je, tumetimiza sheria 10 zake? Hakuna mmoja angekuwa amesimama siku ya leo. Lakini Mungu ni wa upendo. Kwa hivyo Yona anashukuru kwa sababu kilio chake kimesikika. Kilio chako kimesikika pia. Mungu amejibu maombi yako pia. Mungu amekushughulikia. Yona alikuwa katika the last minute ya maisha yake, lakini akaokolewa. Tafakari yale Mungu amekufanyia na mpe sifa, heshima na utukufu, na pia mshukuru. Bado Yona anasema yale maneno Daudi alisema. Yona anasema ya kwamba kwa wimbo wa shukrani nitakutolea sadaka. Kwa wimbo wa shukrani nitakutolea sadaka. Mahali hapa nataka ubebe maneno mawili tuambatane nayo kwenye kitabu cha Samueli. Neno la kwanza ambayo Yona anatuambia, it is worship. Jambo la pili ni sadaka ambayo ni dhabihu. Beba haya maneno mawili twende nayo kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza mstari wa pili, lakini nitaongea nikianza mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza ni wakati mgumu Hana alikuwa anapitia. Hana is a good example ya mtu ambaye amepitia hali zote. Ameanza na hali ngumu, lakini atamalizia na hali nzuri. Kama Mwisraeli, ilikuwa desturi kila mwaka Waisraeli wanaenda mahali ambapo panaitwa Shilo, na walikuwa wanaenda kufanya mambo mawili ambayo tumeyatoa kwenye kitabu cha Yona: kuabudu na kutoa dhabihu. Nikiongea kuhusu Shilo, mahali pale uondoe jina Shilo, uweke jina la kanisa la Emanueli, kwa sababu pia sisi huingia mahali hapa kuabudu. Tulianza na kuabudu, tukaendelea vizuri, tukafika kipindi kingine cha kutoa dhabihu zetu. Kwa hivyo yale ambayo Waisraeli walikuwa wanaenda kufanya kila mwaka, na sisi tunayafanya mahali hapa kila Jumapili. Naona mwanamke ambaye moyo wake ulikuwa umeinama, mwanamke ambaye alikuwa amekwama kwa tope la kuwa mtu tasa, mwanamke tasa, na anajaribu kila mwaka anaenda mahali pale akililia Mungu ili amkomboe, amtoe katika lile tope la utasa ambalo limemkamata. Kila mwaka Hana alikuwa anaenda kwa madhabahu, lakini kile kinanipendeza ni kwamba hakuna wakati Hana alikataa kwenda kwa madhabahu, kwa sababu mwaka wa kwanza na mwaka wa pili na watatu na wanne mpaka Elikana akaoa Penina, bado Hana aliendelea kuingia madhabahu. Nataka kuongea na mtu ambaye labda moyo wako umeinama, labda kwa sababu ya yale unapitia, Na hata kama hujapatiana mahali ambapo uko na ile hoja ambayo unataka Mungu akutimizie, lakini nataka kukuuliza tu swali moja. Hiyo prayer request yako umewahi itolea dhabihu? Hana hatoi dhabihu kwa sababu Samueli amezaliwa. Mwaka wa kwanza anatoa dhabihu juu ya hoja ya moyo wake. Mwaka wa pili dhabihu zinaendelea kujaa katika madhabahu. Na kwa hivyo Hana hakutoa dhabihu ati kwa sababu Samueli amepata Samueli. Baadaye tutaona akitoa dhabihu, lakini wa mlango wa kwanza Hana anatoa dhabihu hata kama ako tasa. Ni vyema tutolee hoja za mioyo zetu dhabihu. Sisi tu huwa tunaenda mbele za Mungu tunamwambia, nataka ufanye hii na yale, nataka ubadilishe boma yangu, nataka ubadilishe kazi yangu. Lakini ile hoja ya moyo wako umewahi tolea dhabihu? Kaambia Mungu, hata kama maombi yangu hayajajibiwa, hata kama nimekuwa kwa hii madhabahu miaka 10, bado nitakutolea dhabihu ninapongoja. Wakati unatoa dhabihu kwa sababu ya ombi ambalo Mungu hajajibu, ni kama mkulima ambaye anaenda kupanda. Yule mkulima anapanda na labda katika ghala lake hakuna maharagwe. Wengine wanapanda, wanaacha familia wakikula githeri bila maharagwe, lakini lazima apande. Daudi anatuambia wanapanda na uchungu, wanapanda na machozi. Hana alikuwa anapanda dhabihu yake na machozi, lakini kama vile kitabu Psalms inatuambia kuna wakati alirudi na mavuno na furaha. I'm just insisting, ile prayer request yako wewe huambia Mungu ni wakati wa kuitolea dhabihu. Tena niseme ya kwamba zile dhabihu ambazo utakuwa unaleta mahali hapa, as they pile, zikiendelea kuongezeka, zitasukuma ule utasa ambao uko kwa maisha yako. Kuna utasa mwingine lazima usukumwe na maombi na dhabihu. Biblia inasema ya kwamba Hana hakuwa mwanamke tasa kamili. Utasa wake ni Mungu alikuwa amefanya akafunga tumbo la uzazi wake, lakini kilio cha Hana na dhabihu za Hana zikasukuma ule utasa. Kuna mambo ambayo yamekwama, inahitaji maombi na dhabihu. Pia naona mwanamke ambaye anafanya vile Waisraeli wanafanya. Tulisema Waisraeli walikuwa wanaenda kufanya mambo mawili, kuabudu na kutoa dhabihu. Ni mwanamke ambaye pia anapatia Mungu sifa. Hata katika ile hali yake ya utasa bado alikuwa anaabudu Mungu na kumpa sifa, heshima na utukufu. Niseme ya kwamba Penina, ambao wakati mwingine wanachekelea Hana, nikwambie Penina, Mungu wa Hana bado ameketi katika kiti cha enzi. Penina, Mungu wa Hana bado anatawala. Penina, Hana si mwanamke tasa kamili ili umchekelee. Ni delay ambayo iko kidogo. Na wakati Hana ataanza kutoa dhabihu zake na kushukuru na kuabudu Mungu akimwambia ni asante kwa kila hali, Penina utachangaa, kwa sababu Hana si mwanamke tasa, ni kwa muda tu. Niseme ya kwamba ni majira ambayo Hana alikuwa anapitia. Na huwa tunasoma there is time for everything under the sun. Kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna, kuna wakati wa machozi, kuna wakati wa furaha. Na kwa hivyo yale majira Hana alikuwa anapitia ni majira ya uchungu, lakini majira yana mwisho. July and August hazidumu milele. Tutahisi baridi kwa muda wa miezi 2, yale majira yapite. Kwa hivyo kama unapitia katika hali ya Hana, utaabudu Mungu, utamsifu Mungu, utamuinua, utatoa dhabihu zako unapongoja majira yafike mwisho. Mlango wa pili, hapo ndipo kuna wimbo wa kushukuru ambao Hana aliimba. Tunaona Tunaona Hana akirudi kwa kuhani wake, akirudi kwa madhabahu ambaye kuhani wake anahudumu. Tulilete prayer request zetu kwa kuhani wetu, na wakati maombi yatajibiwa, hatutaenda kupeleka dhabihu zetu mahali pengine. Hana alirudi kwa madhabahu na kwa kuhani wake. Na baada ya kushukuru, tunaona ya kwamba anasema tumbo ambalo lilikuwa tasa limebarikiwa na watoto watano. Niseme sisi tunajua kushukuru, lakini kuna wale ambao wakibarikiwa, wameomba Samueli, wameomba lile baraka, wamebarikiwa, lakini kurudi kwa nyumba ya Bwana inakuwa ngumu, au wanaona kama ni kawaida. Wewe kama unatendewa na urudi kwa madhabahu ambayo ulililia, madhabahu ambayo uliambia Mungu akupanguze machozi, utabaki na Samueli kwa maisha yako. Ulihurumiwa ukapewa Samueli, lakini kama utakuwa na ile moyo wa kurudi mahali ambapo ulililia, utabaki na Samueli, hutakuwa tasa na hutaitwa tasa, na kuna zile baraka utapata, lakini utabaki na Samueli. Yule ambaye atajua ya kwamba kupewa Samueli ni baraka, arudi kwa madhabahu kama amebeba dhabihu yake, ataongezewa. Hana alipewa watoto wengine watano, na mahali pale nataka tuangalie kile Hana alibeba katika hekalu. Sasa anarudi na Samueli, lakini pia anashukuru. Kwa hivyo mlango wa pili ni kushukuru, kwa sababu mambo yamekuwa mazuri, Mungu amejibu maombi yake. Mlango wa kwanza ilikuwa kama Daudi, mlango wa pili inakuwa kama Yona. Mahali pale amebeba vitu vitatu. Amebeba kitu kinaitwa unga, na amebeba divai, na pia amebeba dume wa miaka 3. Nianze na divai na unga. Kama ingekuwa siku ya leo, zile vitu ndizo zinatumika wakati tunakula meza ya Bwana. Kumaanisha Hana alileta vitu ambazo zitatumika kwa madhabahu. Unga ya kutengeneza mikate bila chachu, the sacraments, na divai pia sisi hutumia. Pia tunaona ya kwamba alibeba dume wa miaka 3. Kitabu cha Mambo ya Walawi mlango wa kwanza, dhabihu ambazo zilikuwa zinatolewa na Waisraeli. Dhabihu ya kwanza ilikuwa ndume, dhabihu ya pili ilikuwa mbuzi na kondoo, dhabihu ya tatu ilikuwa njiwa, dove. Hizi dhabihu ambazo zimeandikwa mahali pale, ambazo Mungu aliambia Musa wa Israeli watoe, zilikuwa zinalingana na labda na nguvu za mtu, lakini ndume, it was the highest sacrifice in the land of Israel. Hakuna dhabihu ingine ilikuwa imepita dume. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wametendewa, wamefanywa, wamebarikiwa, kuna mambo makubwa wametendewa na Mungu, walikuwa wanatoa dhabihu ya dume. Tunaona kwamba Hana hakubeba njiwa, hakubeba mbuzi au kondoo, kwa sababu hoja ya Hana, the prayer request ya Hana ilikuwa kubwa. Naye akaenda akarudi kwa hekalu na kutolea Mungu dhabihu ambayo ni kubwa kwa mji wa Israeli. Hapa ndipo tunapatikana na tunakosea wakati tunaandika hoja za mioyo zetu na kuambia Mungu yale tunataka. Tunaambia Mungu mambo makubwa sana. Tunaambia Mungu tunataka ujibu, na kwa sababu Mungu ni wa rehema na neema, anajibu maombi yetu kwa ukubwa. Tukikuja kwa nyumba yake, tukirudi kwa madhabahu kama Hana, tunabeba jiwe au tunabeba mbuzi.
Lakini baraka ambazo tumepewa, ombi na kilio chetu kule tulikuwa tumekwama, maji mengi yalikuwa yametufika shingoni, tulikuwa tumezama kilindini cha maji, tungekufa, tungesahaulika, tukahurumiwa. Lakini kuliko tutoe dhabihu ambayo inalingana na our prayer request, sisi tunamtolea dhabihu ndogo. It is a challenge. Kutoa tunatoa, but it is a challenge. And my complaint is this. Je, dhabihu zetu za shukrani zinaambatana na hoja ya mioyo zetu? Dhabihu zetu za shukrani zinaambatana na hoja ambazo tuliandikia Mungu na tukamwambia tunataka hii. Tarehe 6 kama parokia tutakuwa na wakati wa kushukuru. Sasa tutashukuru katika hali nzuri, katika hali ngumu, kama vile Daudi alitangulia, katika hali ya machozi na pia katika hali nzuri, kwa sababu neno la kutuongoza linatuambia tushukuru katika hali zote. Niangalie hali ya Habakuku. Habakuku alikuwa katika hali ambayo pia ya kukosa. Inaweza kuwa labda ni hali kama zetu. Miti ya mizabibu ilikuwa mahali pale kwa shamba lake, lakini haikuwa na matunda. Shamba lake mahali ambapo yeye hupanda hakukuwa na nafaka, na pia banda la kondoo hakukuwa na kondoo. Lakini njia moja ya kushukuru au kupa Mungu sifa, Habakuku alisema, moyo wangu utafurahi katika Bwana aliye mkombozi wangu. Hiyo ni sifa Habakuku alikuwa anapatia Mungu wake. Tunaweza kuwa tuko katika ile msimu, matunda zetu, miti zetu za matunda hatuna matunda. Inaweza kuwa mahali ambapo tunaweka kondoo pako tupu, hakuna hata gashirika dogo. Inaweza kuwa pia katika ghala zetu hakuna kitu kwa sababu shamba limekauka. Lakini katika ile hali ya kukosa, hali ya kuishiwa, ni vyema tuambie sifa, heshima na utukufu. Na pia jinsi moja ya kujipa moyo wakati unapitia hali ngumu kama ambayo Daudi alikuwa anapitia au Hana mlango wa kwanza, ni kutafakari mazuri kwa lile jambo. Kama ningekuwa Hana, haya ndiyo maneno yangenipa nguvu. Niko na mume ambaye ananipenda, na pia nikienda kwa nyumba ya Bwana siendi mikono mitupu. Niko na jambo, niko na kitu, niko na dhabihu ambazo naweza letea Mungu. Kama mimi ni Hana, ningeangalia yale maneno. Habakuku naye anaangalia, anasema anajua ako na miti ya mizabibu, kumaanisha anytime zile miti zinaweza zaa matunda. Hivyo ndivyo anajicomfort. Alikuwa amejenga banda la kondoo, kumaanisha Mungu akikuja lile banda la kondoo litajaa kondoo. Habakuku anashukuru na anapatia Mungu au anafurahi kwa sababu ako na shamba, kuna msimu utanyesha na pia atavuna na atapata nafaka. Katika yale ambayo unayapitia, tafakari na uangalie jambo ambalo utashukuru. Hata kama maji yamefika hapa shingoni, shukuru Mungu, uko na nguvu za kumulilia. Hata kama uko kule chini, mkono wake si dhaifu, atakuokoa. Tusimame. Nataka utafakari, uanze kutafakari kwenye kitabu cha Zaburi. Wakati ulipitia kwenye maji mengi, wakati ulikuwa umezama kilindini cha maji, na pia wakati ulikuwa umekwama kwenye tope ambayo ilikuwa imekunasa. Ushukuru Mungu kwa sababu ya hayo. Pia uwe na wakati wa kushukuru Mungu kwa sababu umeokolewa kama Yona. Si matendo yetu yametuokoa, lakini ni kuhurumiwa. Ninapoimba hii chorus, alafu tuombe, ambia tu Mungu jambo ambalo litafanya Mungu afurahi. Mwambie asante. Na kama labda umekuwa unakuja kwa nyumba ya Bwana bila kumtolea dhabihu kwa sababu Ndagĩcokia ngatho nĩ mĩrango wahingũrĩire, mĩrango ndetereire na mĩrango wahingire. Ambia Mungu nashukuru. Kuna milango alifungua, kuna zile hajafungua, lakini bado tutampa sifa na tumshukuru. Ndagĩcokia ngatho nĩ mĩrango wahingũrĩire, mĩrango ndetereire na mĩrango wahingire. Nĩndagĩcokia ngatho nĩ mĩrango wahingũrĩire, mĩrango ndetereire na mĩrango wahingire. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuabudu, tunakupa sifa, tunaliheshimu jina lako. Tunasema ni asante kwa sababu umenena nasi, umetupa nguvu, umetupa tumaini na umetufunza ya kwamba katika kila hali tushukuru. Unajua hawa watu na ile hali ambao wanapitia. Wengine wamefikwa na maji katika shimoni, wengine wamekwama katika tope kuu, lakini uko na uwezo wa kuwaokoa na kuwafariji. Kama kanisa tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi, umekuwa mwaminifu, umekuwa ukituongoza, umekuwa ukitubariki, na katika kila hali tunasema ni asante. Katika jina la Yesu Kristo twaomba na kushukuru. Amen. Bariki.